Ujue ninajifunza kitu hapa. Kuna wakati mwingine unaweza ukaambiwa kitu ukasema hata mtumishi wa Mungu ananinenea mabaya hivi. Kumbuka ni mtumishi wa Mungu, lakini bado ni mwanadamu. Ndio maana tunafika kipindi tunasema ombea watumishi wa Mungu na usimnenee mabaya hata angekutenda vibaya. Usije ukanena vibaya, kwa sababu huyo ni chombo cha Mungu, amewekwa wakfu kwa Mungu, amewekwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Tuwaheshimu viongozi wetu wanaposimama, hasa katika madhabahu ya Mungu iliyo takatifu. Hakuna kitu cha kuogopa kama kuheshimu watumishi wa Mungu, hata angekuwa mdogo kiasi gani, maadamu amepakwa mafuta, maadamu ana nguvu za Mungu, mheshimu. Utakapomheshimu, Mungu atakuinua katika heshima uliyoitoa. Tunaangalia watoto wa kina Daudi, alikuwa mdogo. Kumbuka alikuwa mchunga kondoo, mchunga wanyama huko, lakini Mungu anamuita kwa udogo wake, anamuita anakuwa mtumishi wa Mungu. Angekuwa mtu mwingine na ndugu zake wengine walimdharau kwa sababu ya udogo wake, lakini kumbuka ni mpakwa mafuta wa Mungu.